Professor. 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 Professor.
Bwana mdogo, nataka vitu vyangu vyote alivyokupa Wende.
Oh. Mimi nikwambie tu finali. Vitu vyote nimeshavichoma.
Unasemaje? Umeteketeza? Sasa sio vitu vyangu tu, na wewe mwenyewe utateketea.
Samani dada, Pasa sijui nimemkuta.
Pasa amesafiri kikazi.
Amesafiri kikazi? Nawe ni nani yake?
Mimi ni mke wake.
Unasema wewe ni mke wa Pasa? Hii inawezekanaje? Yaani Pasa awe na mwanamke mwingine tena ni wewe?
Kwani kuna shida gani? Na wewe unauliza hivyo kama nani?
Unaniambia mimi ni kama nani? Hivi Pasa mimi ananichukuliaje? Yaani kirahisi rahisi tu anaoa mwanamke mwingine tena wewe. Sawa. Kaka, kwa nini Pasa ananifanyia hivi? Kwa nini lakini?
Jamani, yani kufika na kufika tu unaanza habari za Pasa. Haya, kakufanya nini wewe Pasa?
Kaka, hivi unaweza kuamini kuwa Pasa ameoa mwanamke mwingine?
Sasa kuna shida gani Pasa kama ameoa? Wakati Pasa ulimkataa mwenyewe, kuna shida gani kama ameoa?
Hapana, mimi sio kama nilimkataa Pasa, ila nilikuwa naheshimu uamuzi wake, na pia nilikuwa nataka kuangalia kuwa kama kweli ananipenda au la.
Tangu lini mtu unayempenda ukampima vipimo vya namna hiyo? Eh? Pasa amekuja hapa nyumbani kukuomba msamaha mara kadhaa, lakini umekataa. Hata mimi kaka yako nimekusisitiza, umegoma kabisa. Sasa ulitaka akae hivyo hivyo? Yeye mwanaume ana mahitaji.
Kakaangu, sasa hapa mimi unanisaidiaje lakini?
Labda nikwambie jambo moja, mimi sioni cha kukusaidia, ila wewe tafuta namna ya kujisaidia mwenyewe. Unasusa susa, pumbavu.
Kwa hapo Pasa amekosea. Na kwa nini afanye hivyo?
Yaani mimi naona shemeji Abi tusimlaumu Pasa. Unajua mimi ndo mwenye makosa. Haya yote asingetokea sababu yangu mimi. Hivyo basi nilikuwa nakuomba uende ukaongee naye, uende akanielewa.
Sasa mimi hapo nitaongea naye nini wakati mtu ameshaoa? Unahisi atamwacha ule mwanamke aliyemuoa kwa ajili ya kukurudia wewe?
Shemeji, usivunjike moyo mapema. Hemo kwanza nenda kaongee naye alafu msikize atasema nini. Sio kurupu tu unaanza tu kuvunjika moyo mapema hivi. Huwezi jua labda kuna sababu ya msingi imempendekeza mpaka yeye akaoa.
Kama naanza kukuelewa elewa. Basi sawa, nitafanya hivyo kama unavyosema. Nitaenda nitazungumza naye, majibu atakaonipa nitakurejeshea.
Basi sawa, mimi nashukuru kama umenielewa.
Okay.
Sasa mzee, mambo tunaweza tukazungumza tu hayo.
Wewe uzungumze nini na mimi? Kipi utakachozungumza wewe? Mara ngapi nishakuta nyumbani uje na uhuji? Ubaya wenyewe mimi ninawajua sana vijana siku hizi. Nyie kazeni mkishaichapa tu basi mnaingia mitini. Shenzi. Watu hatuishi hivyo. Tunaishi kwa formula.
Lakini mzee, hata mimi nipo kwenye hiyo mipango. Mimi maana yangu na mimi nije nikamilishe taratibu nimchukue mwenzangu tuje tuishi wote. Sasa unaofanya namna mzee wangu unatuzalilisha namna hii, mambo gani haya?
Hebu acha wewe. Huko utoka wewe mimi tayari nishamaliza. Unakuja kumdanganya nani? Unataka hata mimi kunitapeli? Haiwezekani. Na wewe tangulia nyumbani.
Lakini baba, mbona unanifanyia hivyo?
Nitakutia mabao sasa hivi. Kwenda kule nyumbani.
Mama! Hii media gani? Siongee na media uchwa. Profesa, afadhali uvorudi. Ile chupa unaniachia pale ndani inanifanya napitia wakati mgumu sana. Ile nyumba yatetemeka, utasema tetemeko la ardhi. Naomba tuongozane ukachukue chupa yako.
Mimi ni profesa.
Bangi hizi?
Ina maana unavuta bangi?
Hapana, nakunywa. Eti nakunywa. Nimeonja tu leo.
Hivi ni kitu gani kinachokufanya uvute bangi? Kama ni maisha magumu, nimekuambia urudi nyumbani na utaki.
Wewe tatizo lako bado mdogo, huwezi kuelewa maana ya stress. Mimi navuta bangi ni bado hizi stress zigande kichwani, zisiweze kufanya kazi.
Stress? Stress gani hizo ambazo unazo? Unataka kuniambia kuwa una stress kumzidi rais wa nchi? Na kuna watu wengi sana wana stress na wavuti bangi.
Hapana. Basi naomba unisamehe.
Tambua kuwa wewe ni kaka kwangu. Sasa kama unavuta bangi, unadhani mimi nitakuheshimu? Hebu jitathmini alafu jiangalie.
Ah.
Yaani mdogo wangu toka uzaliwe leo ndo umeongea pointi. Afu nitaka nishangae. Profesa anakuwa na miwani, mbona huyu hana miwani? Bangizi. Kumbe nilikuwa naenda huko.
Sasa wewe kinachokuchekesha hapo ni kitu gani sasa?
Sema yule mzee yupo sahihi. Fanya mpango uoe, kwa sababu haya masuala ya kiuni sio mazuri.
Nisikilize Kinywele. Mimi sio kama sitaki kuoa. Sio, umenielewa? Unatakiwa ujue ya kwamba kuoa ni mipango. Sio jambo la kukurupuka kurupuka. Na mimi mipango yangu haijakaa sawa mpaka sasa hivi. Naoaje?
Sasa hapo unazungumzia mipango gani? Yaani ingekuwa mipango sio wengine tusingeoa. Cha msingi wewe weka tu mambo sawa uoe. Labda huyo mwanamke mwenyewe ukija kumuoa ndo atafungua riziki. Mipango itakuwa imenyoka.
Unakariri maneno ya wahenga sasa. Kinywele, iko hivi. Wakati unaoa wewe, mipango imenyooka. Maadili yanaongozana. Sio kama sasa hivi unazunguka na mtu kutwa mzima na hakuna chochote unachoingiza. Mimi mwenyewe nilichangia katika mchango wa harusi yako, nimechangia 10,000 mzima. Sasa hivi inapatikana hiyo hela. Yaani hili jambo lishatokea. Mimi unatakiwa unishauri wewe tunafanyaje? Unanishauri nini kwenye jambo hili?
Sasa mjomba, kama ulichangia 10,000 mbona umesahau kama ulikuwa unakula na ulikuwa unagombana na wapishi jikoni kwa hiyo 10,000 yako? Yaani wewe kiufupi sherehe nzima wewe ndio ulokula mule ndani. Cha kukushauri sasa, fanya process, andaa hiyo barua. Mimi naweza nikawa hata mshenga wako, nikapeleka ukaoa, ukaachana na habari za kiuni.
Mwanangu unaonekana uko mbioni sana kwenye hili jambo. Yaani mwenyewe umeridhia kabisa mimi nioe. Ila poa, sio swala. Acha mimi nitalifikiria hili jambo.
Sio fikirie, tekeleza.
Basi poa.
Kesho asubuhi tunaingia Dodoma. Siwezi kukuacha hapa kabisa, inaweza katokea mtihani. Yaani bega kwa bega mpaka Dodoma ndugu yangu. Alafu nimekumisi sana. Natamani hata nikufungulie au nikule kwa pilau. Ila naogopa naweza nikakufungulia hapa nikakupiga nikakuua.
Karibu vijana.
Asante. Shikamoo.
Marhaba.
Bila shaka hapa ndo kwa mzee Cholilo.
Swadakta, wala hujakosea.
Kuna mzigo hapa nimeagizwa niulete.
Mzigo umeagizwa ulete hapa. Umetoka kwa nani?
Ni hii barua imetoka kwa Chite.
Chite?
Sasa mzee, mimi naomba nikuache na namba kila kitu zipo humo katika barua, kwa hiyo tutawasiliana naye.
Tulia kijana, mbona una haraka? Ngoja kwanza nifungue barua niangalie kilichokopo ndani. Alafu ndo nitakuruhusu. Mchecheto wa nini sasa?
Lakini mzee wangu, hiyo barua ulipaswa uifungue ukiwa na familia yako, sio mimi nikiwepo hapa.
Kijana, mimi na wewe nani wa kwanza kuliona jua?
Kwa umri wako wewe ndio.
Sasa kama mimi wa kwanza kuliona jua, kwa nini unataka kunifundisha kitu ambacho wewe nifanye unachokitaka wewe? Subiri niangalie, nione kilichokopo ndani, baadaye nitakuruhusu.
Vipi, kuna nini?
Hivi nyinyi vijana mkoje? Kwa uzuri wa mwanangu vile alivyokuwa, leo unakuja kuniwekea 5,000.
Kweli?
Kama kaweka 5,000 atakuwa kazingua. Sasa kashinda hata kujiongeza yake shilingi 60,000 kweli?
Yaani hapo mimi sielewi. Kama imewekwa 60,000, wewe ukachukua 55,000, eti 5,000 ndio umeiweka hapa. Umeona hii ndio inafanana na mwanangu. Shika.
Lakini mzee anazungumzika haya.
Yanazungumzika kwako sio kwangu. Tena ninavyokuambia hapa. Upotee sasa hivi pasije pakatapaka damu hapa. Nenda bwana.
Basi baki nayo mzee.
Nenda mia nini hiyo? Wewe mwanangu kwa uzuri wote mwekee 5,000. Huni tumewajia.
Kinywele, naona sasa kila kitu kipo sawa huko.
Hivi ndugu yangu, wewe una akili timamu kweli? Asi mambo ya kuzalilishana.
Mbona sijakuelewa? Umetoka hapa vizuri, lengo na madhumuni ukaweke mipango sawa. Sasa hivi unarudi unasema kuzalilishana. Tunazalilishana kitu gani sasa?
Mipango sawa wapi mjomba? Yaani wewe unachukua shilingi 5,000 unaweka kwenye barua. Kweli serious kabisa shilingi 5,000?
Kwani 5,000 sio hela? Mbona mnadharau na pesa nyinyi?
Nisikilize. Wenzako wamekosa wanatia 30,000, sio shilingi 5,000.
Huo ndo uwezo wangu. Sasa ulikuwa unataka niweke pesa ambayo iko nje ya uwezo wangu? Uwezo wangu mimi ni hiyo 5,000. Unaweka pesa zaidi ya hiyo naitoa wapi? Kinywele, mimi sina pesa.
Sasa kuanzia leo mambo yako ya kijinga kijinga usinishirikishe. Achana na mimi. Na hii barua yako hii utapeleka mwenyewe kule. Shamba.
Kinywele. Jamani.
Asante sana kwa kunisaidia.
Usijali Sabrina, niko bega kwa bega na wewe. Ukihitaji msaada mwingine wowote, saa yoyote, usisite kuniambia.
Basi acha mimi nielekee duniani nikalipize kisasi kwa watu wote walionitendea ubaya.
Nakutakia kila la heri huko uendako.
Alikuwa anaelekea falme ya Mashariki. Hahusiani kabisa na falme yetu.
Ondoka.
Ipo siku na mimi nitakuwa jemedali kama yeye, na watu wote katika himaya wataniheshimu kama wanavyomheshimu jemedali.
Anawezaje kuchukua maamuzi mazito kama haya ya kutoroka ngomeni?
Wewe ni nani?
Au kuna jambo linaendelea katika himaya tusilolijua?
Sijui nafanya nini na wala sijui kama mwanangu anapumua.
Hawezi kwenda mahali popote.
Tushamtafuta binti mfalme bila mafanikio yoyote, na sasa ishakuwa usiku mnene.
Kingdom.